Habari za Jumamosi, karibu sana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ambapo tuna habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania, na ikiwa leo ni siku ya tarehe 11 mwezi wa pili 2017, na kukaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Habari za Jumamosi, karibu sana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti, na tukiwa leo na habari mbalimbali ambazo zimejitokeza kwenye magazeti ya Tanzania, na ikiwa leo pia ni siku ya tarehe 11 mwezi wa pili 2017, na kukaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa.
Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema tuhuma za unga, Mbowe amvimbia Makonda kumshtaki. Ni habari hiyo ambayo tutaangalia kwa undani, lakini pia kama sinema Mwanza polisi kimdaka msambaza unga, ni habari hiyo nyingine pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine zinasema Nzoa asema kuwawa nje nje vita madawa, lakini pia habari nyingine ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi kutoka katika gazeti la Nipashe nasema Magufuli achukua ushauri bungeni. Na katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo habari kubwa ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi nasema mbunge CCM kitanzini kwa kumpa dakika 5 mpinzani. Lakini pia katika gazeti la Mtanzania kuna habari inayosema Manji Gwajima gizani. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari inayosema Mbowe amvimbia Makonda kumshtaki. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili inasema kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe jana alisema anatarajia kumfungulia mashtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wiki ijayo kwa kumchafua jina na kwamba ana uhakika hajihusishi na masuala yoyote ya dawa za kulevya. Aidha, Mbowe ambaye alipewa wito wa kuripoti kituo kikuu cha polisi kanda maalum wa Dar es Salaam jana na Makonda kwa ajili ya kuisaidia polisi katika vita mihadarati, alisema hakufanya hivyo kwa sababu hana mamlaka hiyo kisheria. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa habari wa bunge jana akiwa ameambatana na wabunge wa kambi ya upinzani, Mbowe alisema atakuwa tayari kwenda kuripoti na kutoa ushirikiano wakati wowote kama taratibu za kisheria zitafuatwa na vyombo vinavyohusika kisheria. Alisema atamfungulia mashtaka kumchafua na hahitaji uchunguzi wa kipolisi umhakikishie kuwa hana hatia, kwa sababu anajua kwa asilimia 100 hana hatia na anajijua zaidi ya polisi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema kama sinema vile polisi kimdaka msambaza unga. Na habari hii kwa undani zaidi inasema kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza naibu kamishna Ahmed Msangi ameelezea vijana wake walivyomkamata mtuhumiwa usambazaji wa dawa za kulevya mkoani Mwanza usiku wa saa 6 na dakika 15 kuamkia jana katika mtaa wa Kanyerere, kata ya Butimba, wilayani Nyamagana. Mtuhumiwa huyo mfanyabiashara wa vipuri vya magari Kasimu Hemedi Hamadi mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Kanyerere, alikamata akiwemo na kete 240. Mtuhumiwa huyo mfanyabiashara wa vipuri vya magari Kasimu Hemedi Hamadi mwenye umri wa miaka 43 mkazi wa Kanyerere alikamata akiwa na kete 240 na ndonga mbili. Akizungumza na waandishi wa habari jana mjini Mwanza, Msangi alisema mtuhumiwa huyo alikamata akiwa na dawa za kulevya zinazodhaniwa kuwa ni heroini. Alisema kukamatwa kwa mfanyabiashara huyo kulikuja baada ya askari wake kupata taarifa kuwa mtuhumiwa huyo anajihusisha na biashara hiyo, na uchunguzi na upelelezi dhidi yake ulianza mara moja. Na juzi walipokea taarifa kutoka kwa raia wema kuwa mfanyabiashara huyo ameingiza mzigo mkubwa wa dawa za kulevya kutoka Dar es Salaam na ameanza kusambaza mtaani. Alisema kukamatwa kwa mfanyabiashara huyo kulikuja baada ya askari wake kupata taarifa kuwa mtuhumiwa huyo anajihusisha na biashara hiyo na uchunguzi na upelelezi dhidi yake ulianza mara moja. Jana juzi tulipokea taarifa kutoka kwa raia wema kuwa mfanyabiashara huyo ameingiza mzigo mkubwa wa dawa za kulevya kutoka Dar es Salaam na ameanza kusambaza mitaani, naibu kamishna Msangi alisema. Askari walifuatilia kwa haraka na wakafika hadi anapoishi majira saa 6 na dakika 15 usiku na kuzingira nyumba Yake askari walimwona kupitia dirishani akiendelea kufunga dawa hizo kwenye vikete vidogo vidogo maarufu kama pinchi. Wakati wanataka kuingia ndani ya nyumba, mtuhumiwa alishtuka na kukimbiza mzigo huo wa dawa za kulevya chooni ili kupoteza ushahidi. Alieleza kuwa askari walishuhudia mbinu hizo za kupoteza ushahidi kupitia dirishani, na baada ya kuingia ndani walikuta pinchi 240 zikiwa chooni, lakini bado zikiwa hazijasombwa na maji. Alisema alifanikiwa kuzitoa kwenye tundu la choo. Kamanda Msangi alisema askari wengine waliokuwa nje baada ya kubaini hali hiyo walivunja bomba lililopitisha kinyesi kwenda kwenye shimo na kuweka kizuizi, ambapo walifanikiwa kupata ndonga mbili za dawa za kulevya. Polisi wanaendelea kumhoji mtuhumiwa ili kuweza kubaini mtandao au watu waliokuwa wakishirikiana nao kwenye biashara hiyo ya dawa za kulevya hapa jijini na nje ya mkoa wa Mwanza, alisema Msangi, na kwa sababu mtuhumiwa ni msambazaji wa dawa hizo. Alisema askari wanaendelea na upelelezi na msako katika maeneo mbalimbali ya jiji na mkoa wa Mwanza, na aliwaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano na taarifa za kulisaidia jeshi hilo kunasa wafanyabiashara na watumiaji wa dawa hizo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa huu wa pili kuna habari nyingine pia inayosema Magufuli achukua ushauri wa bunge, na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi inasema siku chache baada ya bunge kushauri uteuzi wa kamishna wa mamlaka kuzuia na kupambana na dawa za kulevya, Rais John Magufuli ameufanyia kazi. Rais Magufuli jana alimteua Rogers Sianga kuwa kamishna mkuu wa mamlaka hiyo na kumpa wasaidizi wawili. Na katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari jana na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu ilieleza kwa kamishna mkuu Sianga atasaidiwa na Mihayo Msekela ambaye anakuwa kamishna operation na Frederick Kibuta ambaye anakuwa kamishna intelijensia. Katika taarifa hiyo pia ilielezwa kuwa Rais Magufuli amemteua Dr. Anna Makakala kuwa kamishna mkuu wa uhamiaji, na kabla uteuzi huo Dr. Makakala alikuwa mkuu wa chuo cha uhamiaji Moshi mkoani Kilimanjaro. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma pia kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe inasema Nzoa asema kuuawa nje nje vita za dawa za kulevya. Na habari hii kwa undani zaidi inasema wakati vita mpya dhidi ya mihadarati ikiendelea, mkuu wa kitengo cha kupambana na dawa za kulevya wa zamani, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi mstaafu Godfrey Nzoa amesema kampeni hiyo huambatana na hatari ya kuuawa. Akizungumza na Nipashe jana jijini Dar es Salaam, Nzoa alisema moja changamoto kubwa ambazo alikutana nazo akiwa mkuu wa kitengo hicho ni hatari kwa maisha. Alisema kadri nguvu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya inaongezwa Alisema kadri nguvu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya inavyoongezwa ndivyo changamoto ya mhusika kujiweka kwenye hatari ya kumalizwa hujitokeza. Kamishna Nzoa alisema pamoja na changamoto hiyo kubwa ambalo litafanikiwa vita hiyo ni kumtegemea Mungu na kutoa hofu vitisho vya mapapa wa biashara ya dawa za kulevya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe ni habari ya michezo inayosema Yanga aenda Komoro bila ngoma. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiingia katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mbunge CCM kitanzini kwa kumpa dakika 5 mpinzani. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa tano wa gazeti hili la Mwananchi inasema linawezekana kuwa tukio litakaloingia katika rekodi za mwaka huu baada ya mbunge wa Bunda kwa tiketi ya CCM Boniface Getere kugawana na mbunge wa kambi ya upinzani dakika zake 10 alizopewa kuchangia. Kati ya dakika hizo 10 Getere alitumia dakika 5 na zilizosalia alimwachia mbunge wa Serengeti kwa tiketi ya Chadema Marwa Roba ili amalizie, kwa kuwa hoja iliyokuwa ikijadiliwa ilikuwa inawahusu wote. Lakini ukarimu huo sasa umekuwa tatizo kwake na chama chake, na kitendo hicho kimeonekana kuwachukiza baadhi ya wabunge wa CCM ambao wameapa kulifikisha swala hilo kwenye vikao vya wabunge wa chama hicho ili vimjadili na kumchukulia hatua za kinidhamu. Tukio hilo lilitokea juzi jioni wakati wabunge wakichangia taarifa za kamati mbili za bunge, kamati ya ardhi, maliasili na utalii na ya kilimo, mifugo na maji. Baada ya mwenyekiti wa bunge Musa Hassan Zungu kuruhusu azungumze kwa dakika 10, Getere alianza kwa kusema kuwa katika muda aliopewa atatumia nusu yake kuchangia na iliyosalia atampa Roba. Kutokana na wingi wa wachangiaji na muda Mdogo uliotengwa na bunge, imekuwa vigumu wabunge wengi kupata nafasi, hivyo kufanya baadhi yao kugawana. Utaratibu uliozoeleka bungeni ni kwa wabunge ama kwa kambi ya upinzani kugawana dakika hizo ama wa CCM kuachiana dakika, lakini si kwa upande mmoja kuachia upande mwingine. Baadhi ya wabunge wa CCM wanakichukulia kitendo hicho kama usaliti kwa madai kuwa kutokana na ufinyu wa muda Getere alipaswa kumpa nafasi mbunge wa CCM na si wa upinzani. Lile tukio kwa kweli limetufikirisha sana sisi wabunge wengi wa CCM tulitaka kuchangia lakini hatukupata nafasi, badala yake anampa upinzani aibomoe serikali, alihoji mmoja wa bunge wa CCM. Na kwa mujibu wa mbunge huyo, hata mpangilio wa ukaji ndani ya bunge huko tofauti, na kusisitiza kuwa wala sijitetee kuwa alifanya hivyo kwa sababu anatoka mkoa mmoja kiutawala. Mbunge wa Mtera CCM Livingstone Lusinde alisema kitendo alichofanya Getere kinaweza kuwa rekodi ya utovu wa hali ya juu wa nidhamu kuwahi kufanywa na mbunge wa chama hicho tawala. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa tano wa gazeti la Mwananchi. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema bunge laonya ubabe kutaja watu majina, Spika Ndugai asema kwenda kibabe kutaivuruga nchi, Mboya mgomea Makonda kumuita polisi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine zinazosema Manji Gwajima bado anasa polisi. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili na watatu. Lakini pia kuna habari inasema Jecha akabidhi ripoti ya uchaguzi wa Zanzibar. Pia kuna habari inasema faini ya mwokoa mkurugenzi TPA kwenda jela, na habari ya kimataifa inayosema mahakama China amtaja Trump kuwa adui wa haki. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema operation dawa za kulevya upepo wabadilika, vigogo watatu wakabidhiwa rungu la mapambano. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inasema Mboya afunguka mshangaa Makonda. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa tano. Lakini pia kuna habari inasema Ndugai washukiwa na kamata wabunge, na pia kuna habari inayosema mkurugenzi TPA anusurika kwenda jela, wakili wa mbunge Lema wasilisha kusudio la rufaa, na pia kuna habari ya kimataifa inayosema nani kumrisi Holland Ufaransa. Na moja ya habari ambayo tunaiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu inasema Manji Gwajima gizani, na habari hii inasema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam jana ilikwenda kufanya upekuzi ofisini kwa mfanyabiashara maarufu Yusufu Manji baada ya kufanya zoezi kama hilo juzi nyumbani kwake. Manji pamoja na askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima juzi waliripoti katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, ikiwa ni wito wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye aliwataja katika orodha ya watu 65 wanaojihusisha na dawa za kulevya. Hii ni mara ya pili polisi kufanya zoezi la upekuzi kwa Manji, ambapo kwa mara ya kwanza walifanya zoezi hilo juzi nyumbani kwake pamoja na kwa askofu huyo. Taarifa kutoka ndani ya jeshi la polisi zinadai kuwa Manji alitoka kituoni hapo akiwa ameongozana na maofisa kadhaa wa polisi na msafara wao kuelekea moja kwa moja zilipo ofisi zake. Alipotafutwa kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro kuthibitisha taarifa hizo, alijibu kwa kifupi, nipo kikaoni, nipigie baadaye. Akizungumza na waandishi wa habari jana mchana, Simon Sirro alikiri kuendelea kuwashikilia kituoni hapo Manji na Gwajima, na hata hivyo jana Sirro hakuwa tayari kueleza walikokuwa wamewapeleka Manji na Gwajima juzi baada ya kuonekana wakiondoka kituoni hapo chini ya ulinzi mkali. Wakati Sirro akikataa kuweka wazi hilo, taarifa ambazo gazeti la Mtanzania limezipata kutoka kwa watu wa karibu na Manji na Gwajima zinaeleza kuwa walielekea kwenda kufanya upekuzi majumbani kwao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mtanzania. Na tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wake wa mbele habari kubwa inasema Majaliwa asema hatutomwonea mtu vita dawa za kulevya, aomba Tanzania wote waunge mkono juhudi za serikali. JPM ateua kamishna mamlaka dawa za kulevya nchini. Ni habari hiyo kubwa ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Idi Azzan atinga polisi da, aungana na Yusufu Manji, Askofu Gwajima, Mboya mgomea Makonda, Sirro amng'ang'ania. Ni habari hiyo nyingine.
Ambao unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema azimio la kumng'oa naibu spika la tupwa, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa huu ambao wa gazeti la Habari Leo linasema kamati ya kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge haikuruzia hoja kumwondoa naibu spika madaraka baada ya kubaini kuwa pamoja na mambo mengine orodha ya bunge wanaoiunga mkono hoja hiyo ilikuwa batili. Pia kamati hiyo imekiri kukabiliana na changamoto mbalimbali wakati wa kutekeleza majukumu yake, ikiwemo baadhi ya mashahidi walioitwa mbele ya kamati hiyo kukwepa kupokea hati za wito. Na kutokana na hali hiyo, kamati hiyo imesema imejikuta mara kadhaa ikilazimika kutumia jeshi la polisi kwa mujibu wa kifungu cha 15(3) cha sheria ya kinga, haki na madaraka za bunge sura namba 296 kuwafikishia mashahidi hao hati za wito kwa lengo la kufanikisha kazi za kamati. Hayo yalisemwa bungeni Dodoma jana na mwenyekiti wa kamati hiyo George Mkuchika. Hayo yalisemwa bungeni Dodoma jana na mwenyekiti wa kamati hiyo George Mkuchika wakati akiwasilisha taarifa za utekelezaji wa shughuli za kamati hiyo kuanzia Januari mwaka jana hadi mwaka huu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tukimalizia na habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa huu ambao gazeti la Habari Leo inasema mkandarasi ya poti alipwa bilioni 22. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo limeandika vita dhidi ya dawa za kulevya, Gwajima Manji wasota mahabusu, Kamishna Sirro asema kuna mambo anaendelea kuhitaji kutoka kwao, Magufuli akoleza moto vita hiyo kwa kumteua atakayeongoza vita. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari inasema Mboya amwekea ngumu Makonda, ahoji mamlaka hayo amepata wapi? Ahoji mamlaka hayo amepata wapi kumburuza mahakamani kwa kumchafua. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Utafiti waainisha wananchi vijiji walivyonyimwa fursa. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 7. Lakini pia wafanyabiashara dawa za kilimo, mifugo matatani. Na pia kuna habari ya kimataifa inasema vurugu zalipuka ndani ya ukumbi wa bunge Afrika Kusini, Yanga waenda Komoro leo. Ni habari ya michezo hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Mboya mgomea Makonda asema yuko tayari kwenda polisi kwa wito wa polisi, afungulia kesi ya kikatiba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari inasema Manji Gwajima wang'ang'aniwa, watuhumiwa 61 wakacha wito wa Makonda polisi, spika ataka nchi isiendeshwe kibabe. Ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Dr. Thomas Kashililah analihujumu bunge, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia Mgawe atozwa faini milioni 5, Bavicha yasema Sirro Kaganda watumbuliwe. Pia kuna habari ya michezo inayosema mnyama kurejea kileleni leo. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Manji Gwajima walala mahabusu, vigogo kadhaa wajisalimisha Mboya Goma. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia JPM afanye uteuzi, ni habari hiyo nyingine pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Serikali yalipa fedha za miradi mikubwa, ni habari hiyo nyingine pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini Majaliwa sema hataonewa mtu katika dawa za kulevya, Kinana mzika katibu wa UVCCM wa hai. Pia kuna habari inayosema waliosafirisha meno ya tembo kwenye jeneza watiwa hatiani, Rwanda yarejea Kiswahili lugha rasmi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika gazeti la Uhuru, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Mboya mburuta Makonda kotini, awashtaki pia Kamanda Sirro na mpelelezi mkuu wa Mbura awakilishwa na kurugenzi ya haki za binadamu ya Chadema. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema kutaja majina bila ushahidi si sahihi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Pia habari inasema, pia kuna habari inasema mamlaka ya dawa za kulevya yapata bosi, na pia kuna habari za burudani na michezo zinazosema Darasa tokwa povu, video za bongo kufanana, Zari aelezea mipango ya ndoa yake kwa Diamond. Lakini pia Yanga yataja 20 wa kuivaa klabu Mde. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sani vile vile nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku kama mnavyoliona, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari unasema Yanga Mwanjali wamalizana fasta, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini pia Simba haizuliki kileleni VPL ni habari hiyo ambayo unaweza pia kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga Mwanjali wamalizana fasta, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili, lakini pia Simba haizuiliki kileleni VPL ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lwandamina akomana penati ni habari nyingine pia hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu, lakini pia Ndemla ajiondoa Simba mapema ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Bingwa. Habari za kimataifa kwa siku ya leo zinasema Lukaku kumrisi Diego Costa ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa nane, lakini pia kuna habari inasema leo Jumamosi Liverpool dhidi ya Tottenham ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema tushikamane, Wenger wapigia goti mashabiki aomba ushirikiano wao, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 23. Lakini pia Suarez kuikosa fainali ya Copa del Rey na pia Guardiola pani ya kufanya kufuru ya usajili. Carrick asema United si kushangilia top 4. Pia Diego Maradona achekelea ubalozi wa FIFA. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo anaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika kumbe ishu sio Manji pekee, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia Msimbazi wao wala hawana stress kabisa, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Siku 15 ngumu za Mourinho Man United ni habari hiyo nyingine, lakini pia wanyama azuia ubingwa Chelsea. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema hakuna siri kabisa, nyota wa Chelsea Willian aanika ishu ya Mourinho. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini kama kawaida habari zetu nyingi zaidi unaweza kuendelea kuzipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kila taarifa tutakayoipata wewe wa kwanza kuipata. Jina langu naitwa Alice Tupa.